Shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa za NTV Adhuhuri. Tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba wafanyabiashara kutoka Limuru, kaunti ya Kiambu, wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya majengo kulikokuwa biashara zao kuteketea usiku wa kuamkia leo. Wafanyabiashara hao wamesema walijulishwa kuhusu kuteketea kwa biashara zao ila hawakufanikiwa kuokoa chochote, huku wakilalamikia zimamoto kutoka Kiambu wakisema walifika kama wamechelewa. Sasa wafanyabiashara hawa wanadai kupata fidia kutoka kwa serikali ya kaunti. Chanzo cha moto huu bado hakijajulikana, ila wafanyabiashara wanaomba serikali kufanya uchunguzi zaidi.
Tuko zaidi ya watu 20 ambao wameathirika na huu moto. Na huu moto wenye ulianza na ile masaa yenye fire brigade walifika hapa, kama wangelikuwa karibu, hii moto haigeathiri ama haigechoma hizi vitu ama hizi biashara zetu hazingemalizwa kiasi hiki. Saa hii biashara zimeisha kabisa, zote zimekuwa jivu.
Gavana angalie kama ni hizo gari zao zikuange ziko ready, kama ni kuharibika gari inatengenezwa, sio saa zile ati biashara zimeungua, nyumba zimeungua zote, kila kitu imeharibika sababu hakuna kitu imeokolewa, ati ndio wanakuja.
County wachukue hiyo jukumu ya kushughulikia wanabiashara wa Limuru ambao wamepoteza mali yao, wajue vile wataanza maisha yao upya, kwa sababu wamerudi zero na wako na majukumu, wako na watoto ambao wanaenda shule,